Karibu sana kwenye Super Tech ya Super Breakfast. Ni asubuhi nyingine tena ya kufahamishana mengi yanayohusu teknolojia. Sauti unayoisikia hapa naitwa Goodluck Epafra. Unaweza ukawa ni miongoni mwa watu ambao walijiuliza, je, naruhusiwa kucheka kwenye passport photo? Sasa ukitaka kufahamu majibu yake, kaa hapa hapa ndani ya Supertech.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.
Jibu ni ndio, lakini inafanyika hivyo kwa baadhi ya nchi. Ijapokuwa kwa nchi zilizo nyingi zinahitaji uweke uso wako kwenye hali ya kawaida, kwa maana ya macho yanaonekana na mdomo umefunga unapopiga passport photo. Kwa nini nchi nyingi haziruhusu watu wake kutabasamu au kucheka kwenye passport photo? Huenda ndio swali unalojiuliza. Jibu ni fupi tu, utambuzi wa uso. Waingereza wenyewe wanasema facial recognition. Kwenye ulimwengu wa teknolojia kwa sasa, utambuzi wa uso unatumika kwa kiasi kikubwa. Mtumiaji wa simu janja, wenyewe mmezoea kuziita smartphone, utakuwa shahidi kuhusu kitu kinachoitwa Face ID. Kwa hivi sasa zaidi ya nchi 109 duniani wanatumia teknolojia hii ya utambuzi wa uso. Hivyo kwenye nchi nyingi hawaruhusu kucheka au kutabasamu kwenye passport photo, kwani hupoteza uhalisia wa utambuzi kwa mtu. Iwapo utacheka pindi unapiga passport photo, itakuwa ngumu mfumo wa utambuzi kufahamu uhalisia wa muhusika. Mbali na kutabasamu, vingine ambavyo huwezi kufanya kwenye passport photo ni kuangalia pembeni wakati wa picha, kuvaa miwani, nywele kuwa sehemu ya mbele ya uso, kuvaa kofia na mengine ya mfanano wa hayo. Ni ya kwetu matumaini ya kwamba umejua sababu ya kwa nini hauruhusiwi kucheka kwenye passport photo, na tumekufahamisha kwa uzuri hapa kwenye Supertech. Kitu gani kingine unatamani ukisikie ndani ya Supertech? Tuandikie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia @EastAfricaRadio. Naitwa Goodluck Epafra, mpaka wakati mwingine.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.